TARURA chini ya usimamizi wa Engineer Seif, chini ya usimamizi wa naibu katibu mkuu Bwana Matwivila, chini ya usimamizi wa katibu mkuu ambaye ndio kiongozi wao katika utendaji, wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo pongezi hizi zishuke kwa watendaji wote wa TARURA nchi nzima. Mnafanya kazi nzuri. Management ya TARURA, mameneja wa mikoa mnafanya kazi nzuri sana, mameneja wa wilaya mnafanya kazi nzuri sana. Na ninaomba msilewe sifa. Tuna kazi kubwa ya kufanya kwa ajili ya taifa letu. Kazi mliyoifanya ni sehemu ya utendaji na ni kazi nzuri, lakini ikumbuke kwamba taifa letu bado lina wahitaji. Taifa letu bado lina wahitaji. Taifa hili ni changa. Swala la kujitolea, swala la kufanya kazi kwa bidii ni wajibu wa kila mmoja wetu. Kwa hiyo niwaombe, baada ya uzinduzi wa bodi leo, tujifunge kibwebwe. Tuko katika wakati mgumu kidogo, wakati ambapo tumetoka katika kufanya kazi sana na kujenga barabara nyingi, katika wakati ambapo barabara nyingi zimejengwa, mafuriko yakaja yakabeba kila kitu, yakabeba madaraja ambayo yalishajengwa kwa mabilioni ya fedha za Watanzania, yakabeba barabara ambazo ni miongozo ya rais wetu Dr. Samia ya kusogeza huduma karibu kwa wananchi, nyakati ambazo uchumi unaimarika kwa sababu barabara zilipitika, lakini mafuriko yakaja yakasomba barabara, yakabomoa madaraja. Sasa tuna kila sababu ya kuongeza jitihada. Kazi nzuri mmefanya, jitihada sasa za sasa ni kuhakikisha tunakwenda kuboresha barabara zilizoharibika, tunakwenda kuzijenga upya, kujenga madaraja, kujenga barabara, kwenda kuongeza matumaini kwa wananchi wa miji na vijiji kule ambako rais wetu amekusudia kuwafikia Watanzania katika maeneo yote ya nchi nzima. Kazi kubwa mmeifanya, lakini dosari iliyojitokeza ni kwa sababu mafuriko yamekuja, yamesomba kila kitu. Sasa leo tunazindua bodi mpya, na kwa sababu kazi ilifanyika nzuri, sikuona sababu ni kwa nini mwenyekiti wa bodi tumweke pembeni. Nikasema twende naye kwa sababu yeye alishiriki kwenye kazi nzuri hii ambayo leo tunaiona. Na wajumbe wengi hatukubadilisha badilisha, ni kwa sababu walifanya kazi nzuri. Sasa ninawaomba mwenyekiti wa bodi, msingi wa bodi hii katibu mkuu amekwisha sema, fanyeni kazi kama ambavyo mlikuwa mkifanya, kutoingilia mamlaka ya utendaji. So nyinyi si watendaji wa moja kwa moja, jukumu lenu kubwa ni kutushauri, kumshauri waziri na kumshauri katibu mkuu, ndio kazi kubwa mlionayo kwa mujibu wa sura namba 245 ya sheria hii ya uanzishwaji wa wakala wa serikali. Mna wajibu wa kutushauri, kumshauri katibu mkuu, na katibu mkuu ataleta kwangu. Kwa hiyo mna wajibu wa kutushauri sisi viongozi wakuu wa wizara hii, katibu mkuu na waziri. Ndio kazi kubwa mlionayo kwenye bodi hii. Kazi imekwisha ifanya, lakini Watanzania bado wanahitaji barabara. Watanzania wanataka madaraja. Na ili uchumi wetu uweze kukua ni lazima barabara zijengwe. Hakuna lugha nyingine. Lazima barabara zijengwe, madaraja yajengwe. Wananchi kutoka eneo moja waunganike, wapite kwenye barabara. Kama ni mazao wasafirishe. Kama ni kwenda kazini kwa haraka wapite kwa haraka. Kama ni kupunguza msongamano wapunguze msongamano, kuwa na barabara nzuri. Hakuna lugha nyingine. Ndicho wananchi wanachokitaka. Kwa hiyo bodi, mna kazi ya kufanya, kutushauri tufanyeje. Na ninyi mlipokuwa hampo, katibu mkuu alikuwa ananishauri vizuri. Kwa hiyo nataka ule ushauri wenu uongezeke, kwa sababu ninyi ni professional. Wengi mmetoka kwenye kazi, wengine mmetoka ndani ya serikali. Na asilimia zote nadhani wanatoka ndani ya serikali, kwenye taasisi mbalimbali ndani ya serikali, Wizara ya Fedha, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, taasisi za wahandisi, ujenzi. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa kwa pamoja, tukipokea ushauri wenu na sisi kwenda kutekeleza, kumshauri Mheshimiwa Rais pale ambapo tunatamani kwenda kumshauri kujenga barabara, tuunganishe barabara zile ambazo ni za TARURA za wilaya, tuunganishe barabara zile ambazo za TARURA za miji, tuunganishe barabara za vijijini, Kujenga na madaraja huko kwenye vijiji ili tuvinyanyue vijiji, kwa sababu huu ndio msingi ambao baba wa taifa alituachia. Ni lazima tujenge miji, tujenge vijiji ili taifa letu uchumi uweze kukua. Uchumi hauwezi kukua kama hakuna barabara nzuri. Huo ndio ukweli. Kusogeza masoko karibu, tukiwa na barabara nzuri, wafanyabiashara watasogea. Wananchi wetu watasogea karibu kupata huduma. Kwenye zahanati, vituo vya afya watakwenda kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mategemeo yangu ni kwamba mtafanya kazi kwa bidii. Mategemeo yangu bodi itakwenda kuchapa kazi hasa kipindi hiki. Yako mambo ya msingi lazima myatangulize mbele, maslahi ya taifa. Hakuna mjadala kwenye hili. Vitendo ambavyo vinaharibu taswira ya taasisi yetu hivyo havitakuwa nafasi wakati wangu. Kwa hiyo mna wajibu wa kuhakikisha kwamba mnanishauri vyema ili tuweze kupiga hatua kama taifa. Nadhani nimeeleweka vizuri. Msingi huu nimeukuta chini ya usimamizi wa katibu mkuu na mtendaji mkuu wa TARURA. Maana yake tunataka msingi huu tuuendeleze. Mafanikio ambayo tayari yalishapatikana tunataka yaendelee. Kwa hiyo mna wajibu wa kuhakikisha kwamba mambo mazuri haya ambayo tumeyakuta tunayaendeleza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.